Msanii wa kike ambaye yuko kwenye form kwa sasa na anafanya vizuri katika Bongo Flava. Hapa namzungumzia Bibi Zuchu ambaye amekuja na jipya jingine leo hii. Ukipitia kurasa ya Bi Zuchu utakuta amewafollow watu 10 pekee. Ako amemfollow mpaka mume wake na bosi wake. Hapa namzungumzia mkubwa mzima Diamond Platnumz ambaye hajamfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini za chini chini zinasemekana kuwa kwa sasa wapo kwenye ugomvi mzito yeye na mume wake au na Diamond Platnumz baada ya Maimartha alizozidondosha za juzi kati hapa za chini chini akisema kuwa Diamond Platnumz ameongeza mke mwingine hapa, ameongeza mke wa pili kutoka visiwani Zanzibar, kwamba amemuoa mwanamke mwingine, ambao naye imekuwa ni story nyingine kubwa ikisemekana kuwa ndo chanzo kikubwa cha huenda watu wakianza kuhusianisha dot kwamba huenda ikawa ndo chanzo kikubwa cha Zuchu kumunfollow Diamond na watu wengine wote wa Wasafi. Ina maana akiachia watu 11 pekee, ukipeleleza kwenye wale watu 11 pekee hamna mtu mmoja yeyote Wasafi, mpaka meneja wake Bi Zuchu naye amemunfollow, ikisemekana kuwa kuna namna fulani hivi kama hawaelewani. Hii sio mara ya kwanza Zuchu kufanya kitu cha design hii, amewahi kufanya na anaendelea kufanya. Imekuwa kama recent baada ya harusi, kuna namna zilipostiwa picha za harusi kipindi mwezi miwili nyuma, ilipostiwa picha ya harusi na Diamond, harusi ya Zuchu na Diamond. Ghafla ukaonekana kama kuna ugomvi fulani hivi kuelekea kwenye GPM. Hapa naizungumzia ndoa ya Jux na Priscilla. Ilionekana kuna ugomvi fulani hivi ambako nao yalikuwa amewafollowiana, this time tena ikimerudiana. Kwa kitendo kama hichi tumezoea kukiona. This time tena wakati wanaleta kazi ya Amanda tuliona kuna big challenge nyingine ambayo baada ya challenge ya Amanda ikaonekana kama Diamond inaandaliwa project fulani, ikaletwa project fulani. Kwa hiyo this time na hii ndoa ya pili ambao wanazungumzia Diamond Platnumz huko Zanzibar, wakianza kuhusianisha dot, huenda sio kweli au ni kweli au ni kazi zinaandaliwa. Lakini Maimartha akasema ndoa ya Diamond na Zuchu huenda ikawa imevunjika kutokana na mtazamo wake alivyosema, baada ya Zuchu yeye hajapenda kuongezewa na mke wa pili. Lakini ikumbukwe nyuma hapo Diamond Platnumz aliweka kwenye Insta story yake, aliweza kuweka comment nyingine akasema kuwa na mwanamke mwingine sio kosa. Hii nayo watu wakaanza tena kuendelea kuhusianisha doti, oho, kama ana mke mwingine, alafu Maimartha tena naye akawa ametupia hiyo nyingine ya kwamba Diamond Platnumz ameongeza mke mwingine visiwani Zanzibar. Kwa hiyo story ikawa imeanzia hapo, main score hapo, na mpaka sasa tunavyozungumza hakueleweki. Lakini kumbuka sio hiyo tu, bado kuna ya Billnass na Nandy, nayo hadi sasa bado haijajulikana key standing yake imekaa upande gani. Kwa hiyo story ni nyingi kwenye mahusiano ya mastaa wakubwa, hasa linapokuja swala zima la mahusiano huwa wanavunja labda kutake ile attention ya watu na kufanya vitu vingine. Kwa this same night tunatarajia ni attention nyingine wametushika au kuna ukweli ndani yake, ni swala la muda. Sisi cha msingi endelea kutufuatilia Mtitu Media kwa kusubscribe, kuruhusu notification ili kwanza kupata taarifa tunazokuletea kila muda kila saa. Thank you and stay tuned.